Na sasa tunaanza na zile habari kubwa tano za Afrika, tukianzia hapa nchini Tanzania ambapo watu 11 wamefariki na wengine wawili wamejeruhiwa kutokana na ajali iliyotokea katika kiwanda cha sukari wilayani Mvomero mkoani Morogoro baada ya bomba la kupitisha mvuke kupasuka. Kamanda wa polisi la jeshi mkoani Morogoro CACP Alex Mkama amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambapo amesema chanzo cha ajali hiyo ni bomba kupasuka.
Hii tukio limetokea majira ya usiku na kwenye mida kuanzia saa 8 kuelekea saa 9 huko, lakini wamekuwa kazini tangu jioni ya jana na mpaka hiyo mida hiyo nayokuambia walikuwa wanaendelea na kazi mpaka kulikotokea hiyo changamoto ya hiyo mitambo yao. Majeruhi sasa hivi wamepata huduma ya kwanza hapo Bwagala, kuna hospitali ya Mission hapo, lakini wamepewa rufaa kwenda Dodoma, ni hospitali kubwa kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini miili yao waliokufa bado iko kwenye kituo hiki cha afya cha Kiwanda hapa Mtibwa, miili 10.
Serikali ya Tunisia imewafunga jela waandishi wa habari sita kutokana na kuchapisha habari za uongo. Mwanahabari wetu Kaisari Kigaga ametuandalia taarifa zaidi.
Afisa wa mahakama amesema kuwa mahakama nchini Tunisia imewahukumu waandishi wawili wa habari kifungo cha mwaka mmoja jela kwa tuhuma za kuchapisha habari za uongo zinazozuru usalama wa umma. Morad Zagi na Barhan Baasis, wote waandishi wa habari wa redio ya IFM, waliwekwa kizuizini mwezi huu kutokana na maoni ya kisiasa walioyatoa kwenye redio. Chama kikuu cha waandishi wa habari nchini humo kimesema kuwa Tunisia sasa imewafunga jela jumla ya waandishi sita wa habari ikiwa pamoja na Zadi na Baasisi huko Darzen, wengine wakikabiliwa na mashtaka mahakamani. Kaisar Kigaga, IAA TV.
Hatimaye Vital Kamerhe rasmi amechaguliwa kuwa spika wa bunge la kule DRC Congo. Mwanahabari wetu Naitovo Kimanase ametuandalia simulizi ya taarifa hiyo.
Vital Kamerhe ambaye nyumba yake ilishambuliwa vibaya siku ya Jumapili kuwa spika katika kura iliyocheleweshwa ikiwa ni hatua muhimu kuelekea kuunda serikali miezi 5 baada ya uchaguzi wa rais. Nafasi ya spika inafanya Kamerhe, mshirika wa karibu wa Rais Felix Tshisekedi, kuwa mtu wa pili mwenye mamlaka katika nchi hiyo ya Afrika ya Kati. Kati ya wabunge 407 waliopiga kura siku ya Jumatatu, 371 walipiga kura kumuunga mkono Kamerhe kugombea uspika, lakini pia wabunge waliopiga kura wagombea wenye nyadhifa nyingine sita katika baraza kuu la bunge. Hayo yamejiri siku chache kupita tangu idara za usalama nchini humo zifanikiwe kudhibiti jaribio la mapinduzi na kuzima shambulio dhidi ya nyumba ya Kamerhe katika mji mkuu Kinshasa. Kamerhe amewahi kuwa mkuu wa wafanyakazi wa Rais Tshisekedi na kama naibu waziri mkuu anayehusika na uchumi kabla ya mwaka 2020 kukamatwa na kuweka kizuizini kwa tuhuma za ufisadi kabla ya kuachiwa tena mwaka jana. Naitwa Manase, IAA TV.
Tuiangaze macho yetu huko nchini Uganda ambako chama cha upinzani kimekiuka marufuku iliyotolewa ya kutokujihusisha na masuala ya mikutano ya hadhara. Mwanahabari wetu Jacqueline Mbawala ametuandalia kwa undani taarifa hiyo.
Kiongozi wa upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi pamoja na wafuasi wake wamekaidi jaribio la vyombo vya usalama la kuzuia awamu ya pili ya mikutano yao ya kisiasa katika kanda ya mashariki mwa nchi. Siku ya Jumatatu, msemaji wa polisi Fred Enanga aliwaambia wanahabari kuwa mikutano ya chama hicho ilipigwa marufuku mwaka uliopita baada ya awamu ya kwanza ya mzunguko wa kitaifa. Hii ilitokana na viongozi wa chama hicho kukaidi maelekezo waliopewa na badala yake wakatumia mikutano hiyo kutoa matamshi ya chuki dhidi ya Rais Yoweri Museveni. Lakini kabla ya kuanza safari kwenye makao makuu ya chama hicho, Rais wa NUP Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine aliwaambia wanahabari kwamba polisi haikuwa imewasiliana nao rasmi kuhusu marufuku hiyo na wana haki kama vyama vingine vya kisiasa kuendesha mikutano yao hadharani. Kyagulanyi alisema kuwa waliwasilisha ratiba ya mikutano yao kwa polisi siku nyingi zilizopita na hivyo hawafanyi mikutano hiyo kinyume na sheria kwa sababu chama chao ni chama rasmi kama vingine ambavyo vinaendesha mikutano hiyo. Jacqueline Mbawala, IAA TV.
Tutamatishe habari zetu tano kubwa za Afrika kwa kutazama habari kutoka nchini Afrika ya Kusini ambapo mara baada ya kuzuiwa kugombea ubunge, rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma ameshusha lawama nyingi kwa majaji ambao wametoa tamko hilo. Mwanahabari wetu Panteleo Lugwisha ametuandalia kwa undani taarifa hiyo.
Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amewalalamikia majaji waliotoa uamuzi wa kumzuia kuwania ubunge katika hukumu walioitoa Jumatatu. Katika mahojiano yake ya kwanza tangu mahakama kumpiga stopu kugombea, Zuma alisema kwamba mahakama ya kikatiba ilikosea kutoa uamuzi kwamba hafai kugombea kutokana na hukumu dhidi yake ya mwaka 2021 iliyomuona ana hatia ya kudharau mahakama kwa kukataa kutoa ushahidi wake kwenye uchunguzi wa ufisadi wakati wa uongozi wake. Kabla ya uchaguzi mkuu wa wiki ijayo, Zuma alikuwa akifanya kampeni chini ya bendera ya chama chake kipya kilichoundwa cha Umkhonto we Sizwe MK. Alijiunga na chama hicho baada ya kutofautiana na chama tawala cha African National Congress ANC alichowahi kukiongoza. Tume ya uchaguzi nchini humo ilisema kuwa katiba inamzuia mtu yoyote ambaye alihukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 12 kuhudumu kama mbunge, ujumbe ulioungwa mkono na majaji wa mahakama ya kikatiba. Mawakili wake wamekuwa wakisisitiza kuwa ana haki ya kuwa mbunge kwani kifungo chake kilipunguzwa hadi miezi 3 baada ya rais wa sasa Cyril Ramaphosa kumwachia kutoka gerezani kwa kile kilichoonekana kuwa ni jaribio la kuwatuliza wafuasi wake rais huyo wa zamani waliokuwa na hasira. Pantaleo Rugwisha, IAA TV.
Taarifa yake Pantaleo Lugwisha kutoka huko nchini Afrika ya Kusini ndo ambavyo inatutamatishia habari zetu kubwa za Afrika kwa siku nzima ya hilo. Lakini